Rais Dr. John Magufuli amemwagiza Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga kuhakikisha kuwa wakulima wote wanalipwa fedha zao haraka kwa kuwa fedha zipo na kutaka kuharakishwa kwa zoezi la uhakiki kwa wakulima wenye kiasi kidogo cha korosho. Rais ametoa agizo hilo hivi leo Ikulu Dar es Salaam katika mkutano wake na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali hapa nchini ambao walipata fursa ya kueleza changamoto na kushauri juu ya masuala ya maendeleo ya jamii ambayo wanashiriki kwa namna moja au nyingine, hususan elimu na afya. Temaluge Kasuga ameandaa taarifa ifuatayo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mkutano na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali nchini, ambapo viongozi wameweza kuzungumza changamoto wanazokumbana nazo katika taasisi za kidini, lakini pia wameweza kutoa ushauri kwa serikali ya awamu ya tano. Na rais ametumia nafasi hii kujibu baadhi ya hoja ambazo zimetolewa na viongozi hawa wa dini.
Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa uthubutu. Jambo ulilofanya ni zuri, ni zuri, lakini lina matatizo kwenye uhakiki, linaenda taratibu mno. Kwenye uhakiki vile vile kuna shida. Si kwamba Wakangomba tu hawajalipwa, hata mkulima wa kilo 100 wengine wanalia na kulalamika hawajalipwa.
Nimetoa maagizo kwamba waziri wa kilimo na waziri wa biashara na watendaji wote wahakikishe hasa wananchi wenye kilo ndogo ndogo walipwe wote. Kwa hiyo maagizo haya narudia tena, najua viongozi wananisikia. Kamati za uhakiki wa korosho zisiachiwe kamati za mikoani tu. Kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, kila katibu tarafa aliyeko kule, wale wamepewa majukumu na serikali, wakague maeneo na ukweli wa maeneo yao, awakague watu wake walio kweli waliokuwa wameuza, na kamati yake ya ulinzi iliyoko katika tarafa ile, wasaini wote, wapeleke kwa mkuu wa wilaya na iwasilishwe watu walipwe. Lakini wasikae wanawachelewesha watu kulipwa wakati pesa zipo.
Huduma za elimu zinazotolewa na taasisi za kidini ni miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa kwa kina, hasa kuhusu baadhi ya vyuo vya elimu ya juu kufungiwa udahili.
Elimu inayotolewa haikidhi viwango. Hata mbinguni ni hivyo hivyo, usipokidhi viwango huwezi ukaingia mbinguni. Kwamba ukianzisha chuo kikuu ukazungumza vizuri na watu wa TCU watakuletea wanafunzi, hata kama huna maabara, hata kama huna wanafunzi utawakalisha wapi? Na kwa vile umeshapewa kota yako, hakuna wa kukuzuia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu vya serikali, ilikuwa hivyo hivyo kwenye vyuo vikuu binafsi. Ndio maana ndugu zangu waheshimiwa sana viongozi wa dini, tuliamua kuchukua hizi hatua.
Suala la demokrasia nalo likaibuka katika mkutano huu kwa kumwomba rais angalau alegeze udhibiti wake.
Kabisa nikuombe baba, unafanya kazi nzuri sana, lakini baba, demokrasia, Watanzania wengi Mheshimiwa Rais wana hofu, hata kama huambiwi na watendaji wako, wengi hawathubutu kuzungumza, wana hofu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Rais, pale inapowezekana, kwa kazi unayoifanya, watu hawatachagua maneno, watachagua kazi. Hawatachagua maneno, ni kweli, watachagua kazi, na kama ni mpiga kazi tunaye. Kwa hiyo kama kuna uwezekano baba, waachie pumzi kidogo wazungumze, lakini hawatakushinda kwa maneno yao.
Sisi hatujawazuia wabunge kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao, wafanye. Hata kila siku leo una mkutano hapa, kesho wiki, kitongoji hiki, hakuna aliyezuiliwa, na wanaendelea kufanya. Ninyi wenyewe mmekuwa mkiwaona wakifanya mikutano. Kinachozuiliwa na ni katika kucontrol amani ya nchi hii.
Mtu anatoka kwenye jimbo hili anakwenda kumtukana mwenzake kwenye jimbo lingine.
Kuhusu msamaha wa kodi katika taasisi za dini, Rais Magufuli amewaambia viongozi hao wa dini kuwa haujafutwa, kwani sheria zipo zinazotoa maelekezo kuhusu msamaha huo.
Misamaha hii haijafutwa, ipo, kwa sababu swala la misamaha ya kodi kwa taasisi za dini linasimamiwa na sheria zipatazo nne. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, sura namba 148, sheria ya kodi ya mapato sura namba 332, sheria ya ufundi stadi sura namba 82, pamoja na sheria ya forodha na ushuru wa bidhaa. Sheria zote hizi zinatoa maelekezo ya namna gani taasisi za dini zitaweza kupewa msamaha wa kodi.
Viongozi hao wa dini hawakusita kumweleza rais kuhusu kushamiri kwa kamari, huku akionyesha wasiwasi wao kwa kuathirika kwa nguvu kazi ya taifa kutokana na ushiriki wao mkubwa kwenye kamari badala ya kufanya kazi.
Sababu nchi zingine haya mambo ya kamari wala hayatangazwi, lakini siku hizi watu wameshajenga spirit, hasa watoto, kwamba ukicheza hiki utapata tu, na ile inajenga element ya uvivu na element ya kutokufanya kazi, hata kama serikali inakusanya mapato, kwa sababu muda wote hiyo ndio imeonekana ndiyo njia. Na kamari ni kweli kwenye vitabu vitakatifu, si Qur'an wala Biblia, kamari ni mbaya. Hata Yesu alipowakuta watu wake wakicheza kamari kanisani, akayachukua mameza akayapindua, akasema msifanye nyumba ya Mungu, ya baba yangu mahali pa michezo hii na kufanya biashara.
Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kwamba ataendelea kufanya mikutano hii na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali nchini, ikiwa tu ni kusikiliza ushauri lakini pia maoni. Na ikumbukwe tu kwamba taasisi nyingi za dini zimekuwa zikiwa moja kwa moja zinawagusa wananchi, kwa sababu wamekuwa wakiwahudumia waumini kiroho zaidi, na wamekuwa wakitoa masuala ya elimu lakini pia masuala ya afya. Kwa hiyo amesema ataendelea kufanya mikutano ikiwezekana kila mwaka. Kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.